Tofauti. Na tunaarifiwa kwamba idara ya afya kaunti ya Kisii imeelezea hatua kubwa ambazo zimepigwa kuhakikisha kila nyumba inapata choo ili kuzuia maambukizi ya magonjwa ya kipindupindu hususan wakati wa mvua. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno anaungana nasi moja kwa moja kutupasha mengi kuhusiana na umuhimu wa jamii kujenga vyoo huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya vyoo duniani. Chrispine, kama unanipata, habari ya saizi, alafu tueleze, je, ni mikakati gani hiyo ambayo imewekwa Kisii kuhakikisha kwamba hili linaafikiwa?
Naam, sijambo Mwanahamisi, ulivyosema kila wiki ya tatu mwezi Novemba kila mwaka ulimwengu huadhimisha siku ya choo duniani, na tutapozungumzia choo, kile ambacho idara ya afya kaunti hii ya Kisii inasema kwamba chumba hiki kama chumba kama hiyo hapo chumba muhimu sana kwa wenyeji tu, sio tu kaunti ya Kisii bali kote nchini, kwani idara ya afya kaunti ya Kisii sasa imeanzisha mchakato wa kuhamasisha umma kote kaunti ndogo zote 10 kaunti ya Kisii ili kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa choo, na mpaka sasa wanasema kwamba katika boma takriban 380,000 kote Kisii, wanasema imeweza kutimiza 98% kwa wale ambao tayari wamekwisha pata chumba hicho ama vyoo mbalimbali katika maeneo ya mashinani. Njia tu ni ama lengo la idara ya afya kaunti hii ya Kisii ni kuhakikisha kwamba imedumisha hali ya afya na vilevile kuzuia magonjwa kama vile ugonjwa wa kipindupindu wakati huu ambapo mvua El Nino inaendelea kunyesha kote nchini. Washikadau mbalimbali wamekuwa wakikongamana maeneo mbalimbali hususan eneo la Nyanturago, Nyaribari Chache, ambapo umma ulihamasishwa na vilevile wananchi wakiwa kule katika masoko mbalimbali, umuhimu wa vyoo katika maeneo mbalimbali kote Kisii. Kwa hivyo tunataka tusikie washikadau ambao tulikuwa tumezungumza nao hapo awali tuweze kusikia wanazungumziaje kuhusu swala hili nzima.
Siku ya leo nataka kuambia watu wetu kwamba ni siku muhimu sana, kwa sababu hii ni siku ya kuambia watu wetu wanastahili kuwa na machoo kila nyumba. Katika Kisii County yetu tumeona kwamba nyumba zetu ziko out of the 308,000 households, tumepata ni asilimia 2 peke yake ambao haina machoo, na hiyo asilimia 2 inajumuisha kwa 6,616 manyumba ya watu ambayo hayana choo. Choo tunasema ni hizi za nje. Sasa tunataka kuunganisha mikono sisi wote tukue kitu kimoja katika Kisii County, na hii sherehe tunaifanya hapa Nyanturago Market, mahali kuna soko, akina mama wanauza vitu, wamefundishwa vizuri, wameelimishwa na wameambiwa umuhimu ya kuwa na machoo.
Hii nimeona hii joo mpya, hii mambo ya digital. I think hii ya plastic vile imekuja, tumepata mafunzo mazuri katika jamii, tutaweza faidika kwa sababu hatutakuwa tukipata magonjwa mengi kama especially ya diarrhea na nini, so hata watoto hawasi wakopa kuingia kwa hiyo choo. Chenye kimenifurahisha, hata mwenye ako na hiyo choo ya mbao hata sasa tumika kwa kutumia katika hii choo.
I'm here on behalf of USAID Western Kenya Sanitation Project. First of all, I want to take this chance to thank the county government of Kisii for the support they have given us all through since we started our project. And secondly, I also want to start to thank the community of Kisii and particularly Nyaribari Chache and Nyanturago, where we are. We've been here a number of times. We've been here doing a lot of interventions. Apart from sanitation, we are also doing menstrual hygiene management projects, interventions within. And I want to thank them for the uptake that
Naam, ulivyosikia hapo, idara hiyo ya afya inasema kwamba 2% iliyosalia, ikiashiria kwamba ni takriban watu 6,616 ambao wanalengwa kwa sasa, na wanatarajia kwamba baada ama chini ya miezi mitatu hivi kaunti ya Kisii itakuwa imefikia 100% kuhakikisha kwamba kila boma limepata choo. Kwa hivyo ni hali tu ya kuhamasisha umma kote nchini ambayo inaendelea kuendelezwa na idara ya afya kote Kisii, na ni swala ambalo ulimwengu umekuwa Zidi kutilia mkazo ili magonjwa kama vile tulivyosema magonjwa ya kolera na vile vile kudumisha tu usafi kwa jumla imeweza kudumishwa sio tu katika kaunti ya Kisii bali kote nchini. Lazima tutakuwa tukiachia hapo kwako tena Mwanamisi studioni.